Ama kupigwa unamaanisha ulikuwa kuchapwa slap ama wanakupiga kiwango kipi?
Mwanzo walianza kunipiga mangumi, si unaelewa mangumi na nini.
Eh, mhm,
Ikafika mahali sasa si mangumi.
eh,
Ikaanza kuwa sasa ni that sasa kwanza walikuwa wananipima side ya kifua.
eh,
Juu anajua mimi niko na shida kifua.
eh,
Alafu then slap, wananipiga maslap juu anajua hizi area nakuanga affected.
eh,
Sasa hizo ndo alikuwa.
eh,
Sasa mimi nilikuwa juu sitaki wanipige kwa nilikuwa nainama hivi wanipige mgongo. Unaona?
eh, eh, aha.
So mimi sikumuongelesha yeah,
Huyu ni agent wako ndio anakuambia wewe uko na shida mingi, mara wewe ni mgonjwa nini?
mgonjwa, yeah.
Aha.
So mimi sikumwambia kitu, nilishindwa, niko kwa shida and she's not there to help me.
Mm, mhm, mm, mhm,
What can I tell her? Haizi nisaidia, wacha nimwache. Nikaambia the broker wangu.
mm.
Broker wangu akaniambia usijali, nitajua vile nitafanya.
Utafanya.
My mama akaniambia sawa, but wacha tujue venye tutafanya then tukusaidie.
Mhm, mm, mm, mhm, mm, mm.
Na mimi nikachanuka nikaambia sister yangu ni waweze kukuchapa.
Na sasa wewe ukiangalia reason kubwa ya hii kichapo ilikuwa ni nini? Ni kazi hujafanya ama kuna umewakosea? What was the reason behind?
Reason ni eti wanataka kukutesa.
Aha.
Haja yao ilikuwa wakutese.
Mm,
Hiyo ndo haja yao. And then wanafanya hivyo so that we ufinyilike kivyako.
mm, mm, mhm,
As in walijua wana makosa kubwa juu wamenidhulumu.
mhm.
And then this thing when it reached to my, yeah, kuna pesa.
Agent. Mm.